Kwingineko, malalamiko dhidi ya mapungufu ya matokeo ya mtihani wa darasa la 8 KCPE yanaendelea kuongezeka. Kikundi cha Elimu Bora kimetaka kusitishwa kwa mchakato wa kuwapa wanafunzi nafasi za kidato cha kwanza. Hatua hii inajiri siku moja baada ya wazazi na wanafunzi wa shule ya kimataifa ya Kitengela na Green Hill Academy iliyopo Kisii kufika mahakamani wakitaka ombi lilo hilo, wakisema hawajaridhishwa na jinsi mtihani huo ulivyosahihishwa.
Many students received results for the Kenyan Sign Language, whereas they neither registered for it nor attempted to do it, but they just received them. Then the third shocker was when students sitting for same subjects, getting same marks, but different grades. E.g., the cases of students getting 73% in science, now while some getting A for that 73, then others getting grade B for the same score.
It has an indictment clause on the young ones that are going through it. Actually, it is a record for life that many of those young ones will carry. It's like a cross that is hung on over you or placed over you. And so we want fairness for these young ones who struggled so hard actually to do the exams. And the excuses that we are seeing KNEC is taking, I think that is a total cause of alarm for us.
Na